Hii naiweka hapa, atakayegusa wazee wa zamani waliotangulia dunia nzima itamwangazia.
Moja ya video ambayo imesambaa kwenye vyombo vya habari ni hii inayomhusu mzee Peter Shirima. Huyu alionekana akiwa ameingia kanisani huku akiwa anafanya ibada ya kimila, ambayo anasema sababu iliyopelekea yeye kufanya hivyo ni baada ya eneo lake ambalo lina hekari zaidi ya 12 kuchukuliwa na kanisa, na alivyofanya ile ibada alisema kwamba jambo lolote baya ambalo litatokea litampata yule ambaye amehusika na unyang'anyi wa ardhi ambayo anadai kwamba awali ilikuwa ni ya kwake.
Kile nilichokuwa nafanya pale ili mtambiko ni mila na desturi unapokwenda kujenga kibanda mahali.
Tupo na mzee Shirima, tutazungumza naye, atatueleza kuhusiana na hayo ambayo yaliyotokea, lakini pia tutazungumza na kamishna wa ardhi, lakini pia tutazungumza na padri wa kanisa hilo aweze kutuambia kuhusiana na sakata hili ambalo limechukua vichwa vya habari.
Majina naitwa Peter Morris Shirima. Shamba hilo nilipewa urithi na baba yangu, naye baba yangu alipewa na baba yake Mangi Senguo, na Morris ni mtoto wa tatu katika uzao wa Mangi Senguo. Sawa. Sasa tukienda katika suala la mgogoro huo wa shamba kule Msaranga, shamba hilo mwaka 1970 alikuja baba padri hapa wa kanisa la Kiraeni kule akitaka nimuuzie lile shamba ili wajenge kanisa, nikiwa na marehemu mama yangu. Babangu alishatangulia kufariki. Sasa tulikataa kwa kuwa shamba lile ni la asili. Akaja kwa safari tatu, 70 na 72 na 74. Mara ya mwisho akasema, umekataa kuniuzia lakini nitatumia njia nyingine mpaka nipate ile shamba. Haya, mimi nikawa naendelea na nastawisha pale, pana mastawisho na nyumba iliyokuwepo ya mviringo na nyumba nyingine ilikuwa nimejenga pale, na nyumba nyingine zilikuwa nyumba tatu hivi. Huko naotesha miti nini nini na kahawa zipo. Sasa ilipofika mwaka 75, kamati ya maendeleo Wodi C kata ya Kisale Msaranga waliomba niwape sehemu ya kujenga shule ya umma Mtimhoo, shule ya msingi. Nikakubaliana nao, wakaja wakakata eneo la kujenga shule ya umma bila kupima. Wakakaa wakaangalia tu hivi na hivi, hapa panatosheleza. Basi wakasema hapa panatosheleza, basi hilo endelea nalo na mambo yako. Na baada ya kutoa hilo eneo, wakanipa barua ya shukrani kwamba tunakushukuru kwa kujitolea. Basi na shughuli za fidia zitatimizwa baadaye, kitu ambacho kilikuwa hakuna fidia. Sasa bwana wakakata sehemu hiyo. Basi baada ya kukata sehemu hiyo, nikaenda nikalalamika, nikamshinda kwenye baraza la kata yule padili. Sasa bado anaendelea kuniambia kwamba tutakuja kuchukua tena hili shamba. Kwa nini mje tena mkachukua hiki kipande? Uko kwenye shamba la mtu, uko kwenye shamba la padili hapa, hili shamba la padili. Wakaniambia umebadilishana shamba na padili. Nikamwambia nimebadilishana shamba na padili. Hapana. Sasa wewe umetoka wapi hapa? Basi bwana, nikawa nalalamika wilayani, mkoani, mpaka kwa waziri Mheshimiwa William Lukuvi. Nimeandika barua. Ile barua yangu ilipofika kwa Lukuvi tu haikuchukua siku tatu. Ametoa majibu kwa kamishina kwamba bwana, shughulikia swala hili na unipe mrejesho na umpe mhusika majibu ipasavyo. Lakini kamishina amekalia ile barua, hakushughulika nayo. Namfuata kule mkoani kule, namfuata mara mbili tatu bila Mafanikio.
Na pale tukaona ukawa umeotesha mgomba, lakini pia ukawa unaumwagia maji. Kile ulichokuwa unafanya ni nini?
Kile nilichokuwa nafanya pale, ili mtambiko ni mila na desturi. Unapokwenda kujenga kibanda mahali, hata leo nikiamua kwenda kujenga pale, basi ingawaje shamba si langu, ili shamba la ndugu yangu, ninaweka tambiko pale, tambiko kuonyesha kwamba ule uwanja ni halali.
Na lile tambiko ulisema kwamba litakalompata atakayeingilia lile eneo wewe hauhusiki.
Atakayeingilia ile eneo hahusiki, kwa sababu nitachukua hatua. Nitachukua na nini hatua, na mila ile italinda kwamba watu wasije wakaoneaonea tena. Na lengo la mila ni kuweka amani na utulivu.
Na lile tambiko lina madhara yoyote kwa atakayeendelea kukaidi na kusema ile ardhi ni ya kwake?
Halina madhara. Halina madhara. Halina madhara kwa yoyote. Ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa mila na desturi. Ewe Mungu, saidia kuleta amani na maelewano hapa ili tuweze kupata mafanikio.
Kinachoendelea sasa hivi ni nini?
Kinachoendelea sasa hivi ni kwamba Mheshimiwa bwana nani OCD wilaya alikuja pale siku ile baada ya kulalamikiwa na kanisa kwamba kuna watu wamekuja hapa kunivamia. Sasa OCD pale alizungumza akawauliza, je, hawa watu umesema wamekuvamia, wamefanya nini? Madhara gani wamelete hapa? Akawaambia, padri akamwambia kamateni hawa watu. Kamata wana OCD, kamata hawa watu hapa. Sasa OCD akamwambia hawa watu wamefanya madhara gani? Hakuna. Basi la msingi tukae, malalamiko haya nimeyapokea, basi twendeni kituoni. Kila mmoja akaenda akaandika taarifa yake kwa wakati wake. Leo nitaendelea kulipambania, nikifa mimi mtoto ataendelea, mtoto akifa mjukuu ataendelea, kwa sababu ni haki. Sina makubaliano na kanisa kujenga pale.
Kwa majina naitwa Morris Peter Shirima. Mgogoro wetu ni kati ya kanisa na familia ya mzee Peter Morris. Na kuna wanaendelea na shughuli zingine za kilimo pamoja na kanisa. Lakini mwaka kanisa na nani na kanisa nao tunataka tumjibu padri aliyosema kwamba tangu kimeanza kituo cha sala mpaka imekuwa mpaka inafika parokia hamna malalamiko. Na wanauliza kwamba nyie mlikuwa wapi msilalamike muda wote? Tuna dokumenti iliyotoka mwaka 1980 ya mkuu wa wilaya kusimamisha ujenzi. Ujenzi ulivyoanza tu wakati ikiwa ndio kituo cha sala, baba alilalamika wilayani na ikatoka dokumenti kwamba oda sasa kwamba msimamishe ujenzi mpaka mgogoro wa ardhi utakapoisha. Lakini hawakusimamisha, waliendelea na ujenzi na sasa wanalalamika kusema kwamba hakuna mtu aliyolalamika. Dokumenti ya kwanza ni hii, ni ya mwaka 1975 ndio iliyochukua shule la eneo la shule. Na hii ikamshukuru mzee Peter kwamba tunashukuru kwa ajili ya kutoa eneo la maendeleo. Dokumenti inayofuata ni amri ya ni amri ya kusimamisha shughuli za kilimo na ujenzi katika eneo alilokuwa anamiliki ndugu Peter Morris, ambayo ndio kanisa inasema kwamba hatujalalamika, lakini kuna amri hapa kusimamisha shughuli. Hii ni mwaka tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 1980. Dokumenti inayofuata ni hii ambayo mwenyekiti aliyoshauriana na padri kuchukua eneo alimwandikia baba kusimamisha shughuli zake, na baada ya kumwandikia akaiandika nakala kwa padri kiongozi. Ndio tunauliza, nyaraka za serikali siku hizi zinakwenda kwa padri kiongozi na zinakwenda kwa msingi ipi? Na nyaraka inayofuata ni mkutano ambao walimwalika mkuu wa wilaya wakati wanachukua lile shamba rasmi, na mkutano huu unasema wazi kwamba eneo hili tunalichukua kutoka mikononi mwa Peter Morris kwa ajili ya upanuzi wa shule. Lakini cha kushangaza, mkuu wa wilaya alikuwa hajafika hata ofisini kwake, akitokea kwenye kikao hiki tayari padri ashakabidhiwa eneo. Sasa kwa nini kamishna hataki kutoka ofisini na kulishughulikia swala hili? Anakaa ofisini na kuchukua simu na kumpigia mwizi eti baba paroko, Eti hilo shamba mmeiba, mmeuza, mmefanya nini? Anasema tumebadilishana. Hiyo ndio kazi ya kamishna. Na kazi ya kamishna kusimamia sheria za ardhi zinasemaje? Ndio tunamuuliza kwamba wewe kama kweli sheria za ardhi unasimamia, waulize hiyo ardhi waliotoa fidia wameitoa kwa sheria zipi?
Kwa upande wa kamishna msaidizi wa ardhi mkoa wa Kilimanjaro Rehema Mdee amesema kwamba familia hiyo ilifidiwa eneo la Kirachi na fedha, huku akisisitiza kuwa njia sahihi ya kudai haki ni kupitia mahakama na si kufanya ibada kwenye eneo hilo.
Naitwa Rehema Mdee, ni kamishna wa ardhi wa mkoa msaidizi mkoa wa Kilimanjaro. Na nyaraka moja inaonekana yeye walishalipwa fidia wakati huo. Fidia inalipwa kwa mazao tu, maendelezo. Kwa hiyo karatasi kabisa, na yeye anakiri kwamba ni kweli hicho alilipwa fidia, na hiyo karatasi ni kweli alilipwa, lakini naona sijui ni kwa nini yeye anachofikiri ni kwamba inawezekana ni kama leo ambapo mtu analipwa fidia ya ardhi. Ehe, mimi sijui, msingi haupo kwa sababu alishasikilizwa. Ingekuwa kwamba ni mtu ambaye kimsingi ana haki ambayo ipo, lazima angekuwa ameshapatiwa, kwa sababu amesikilizwa na ngazi almost zote tangu miaka hiyo, tangu mwaka 70 ana nini. Lakini mimi kitu ambacho nina kinotisi, kuna bwana mmoja ambaye ni mlemavu wanazunguka naye kwenye bajaji. Ninahisi kama vile kuna kitu huyo bwana anamdai au alishahidiwa, huyo mzee alishachukua labda hela ya huyo kijana mlemavu, kwa hiyo ndio anampampu, kwa sababu haiwezekani eti. Alafu pia kama ni eneo la babu yake kama inavyoonekana kwenye mtandao, mbona ni yeye tu anazungumza, hamna watoto wengine wa hiyo familia ya mzee Morris ambao wanazungumza?
Kwa upande wa kanisa kupitia kwa Padre Amedeus Mtui amesema kwamba eneo hilo lilikabidhiwa rasmi na kijiji cha Mtimhoo kwa makubaliano halali na kwamba hawajawahi kuwa na mkataba wowote na familia ya Morris.
Kwanza sisi hilo eneo tulipewa na kijiji, mikataba yetu ni sisi na kijiji ndo walitupa, na kijiji wao hatujui wao walichukua kwake kwa utaratibu gani. Kwa hiyo mkataba tulionao ni sisi na kijiji cha huko Mtimhoo. Kwa hiyo sasa manake ni kwamba iliko ni kati ya kijiji na yule mzee ndo watapaswa wazungumze, maana wao ndo walipeana, alafu kijiji katupa sisi. Hatukuwahi kuingia mkataba wowote na wale wa ile familia, wala hatuwajui kwenye mahusiano sisi na yeye.